Amen. Haleluya. Thème yetu ya magharibi ya leo ni tutazungumzia la foi, kuamini au imani. Amen. La Bible nous parle de un homme paralytique et la Bible nous parle aussi de Jésus qui est revenu à Capernaum. Biblia inasema Yesu aliporudi Capernaum aliingia ndani ya nyumba akifundisha, na watu waliposikia kwamba Yesu amekuja Capernaum, watu wakatoka kila mahali, kila sehemu, kila fasi, wakaenda kusudi wasikie neno la Bwana. Na maandiko yanatuambia kwamba arrivé là-bas devant Jésus, batu ile walipofika fasi ilikosekana. Batu walikuwa ndani ya nyumba, esi batu walikuwa nje ya nyumba, na moya mtu wa nje angalie ndani haikukuwa, kwa sababu watu walikuwa wengi sana, de sorte que benye walikuwa nje walikuwa fika incapable kukuwa servi na Mungu, mais benye walikuwa ndani walipata ile capacité ya kuwa servi avant ya Jésus. Maintenant la Bible nous dit il y avait quelqu'un, un homme paralytique. Famille yake banaapprendre que il y a un Jésus qui est venu à Capernaum et on a guéri ba paralytique, et on a délivré ba démoniaque, et on a fanya miujiza. Ils se sont décidés kubeba ndugu yao baramener devant Jésus. Alléluia. Chaque fois na marche yako au na course yako, il faut Mungu aletee watu benye bawezi kuwaka batu ya kudécourager we, mais kuwaka batu benye banasaidia we na bana soutenir imani yako pour que we atteindre objectif fulani. Il y a des personnes dans la vie bapana batu ya kusoutenir imani yao, ce qui fait que même opportunité enye Mungu analibere juu ya vie ya watu wengine biko incapable kusaisir yao. Mais cet homme kaya kilikuwa différent na avec cet homme-là de 38 ans ku Bethesda. Il avait différent cas. L'homme de Bethesda alikosa même mtu wa kuencourager kujifaire jeter dans la piscine. Mais cet homme alipata quatre personnes benye balikuwa na imani sawa na ye, na balikuwa na courage, na balikuwa na décision moja. Ils ont décidé de prendre leur frère. C'est pour eux, tuende na we jusqu'à ce que tu atteindre Jésus pour ta guérison. La Bible dit, balibeba ile mtu yao, mgonjwa yao, balipofika kwenye Yesu ilikuwa na mkutano, ilikuwa impossible wao waweze kuingia ndani ili baende onana na Yesu, nepi batoke na mtu yao iko mzima. Banafika kumlango, hakuna njia, nje hakuna njia, watu ndani wamejaa, kumilango wamejaa, nje nao wamejaa, yaani wao peke yao hawakuwa na njia nyingine ya kuingia. Haleluya! Njia tu voisin, kwenye mkono yako huwezi fika, imani yako itakuja. Kwenye nguvu yako haitafika, imani yako itafika. Ce que la Bible demande pour nous avec cet homme, batu bale ine balipoona qu'il y a pas moyen ba faire entrer mtu yao ya kupoza ndani, waliamua kwa namna zingine.
Kisi tumefika hapa, hatutarudi kutoka hapa na mtu hayapona. Ingekuwa watu wengine wangesema po jinsi leo namna ya kuingia haipo, itabidi turudi, na wangebeba mgonjwa yao, wangerudi na mgonjwa yao nyumbani na hangepona. Leo kuna wengi za watu wanaenda katika uso wa Mungu au mbele ya Mungu, wanarudi kama vile walivyokuja. Kwa sababu gani? Wanajifikisha mbele ya Mungu bila imani. Haleluya.
Amen.
Et puis pas de personne mimi na soutenir imani yako, mimi napatisa imani yako nguvu, mimi napatisa imani yako force ya kufaire avancer yako. Alléluia. Parce que ça peut arriver, on a essayé pour la première fois, on a échoué. Ça peut encore arriver, on a essayé pour la deuxième fois, on échoue encore. Ça peut encore arriver, tu sors troisième fois, tu échoues encore. Tu peux échouer même 10 fois, 5 fois, 6 fois, 3 fois, 4 fois. Mais je dis à quelqu'un, tant qu'il y a la vie, il y a l'espoir.
Amen.
Kama bado kuna uzima, bado kuna matumaini. Aione kuwa mtu mwenye kukata tamaa. Aione kuwa mtu wa kuarete kwa sababu umeisha shindwa mara ngapi. Haijalishi kwa Mungu kama umeshindwa mara ngapi. Haijalishi kwa Mungu kama haujaweza mara ngapi. Haijalishi kwa Mungu kama umechekelewa mara ngapi. Haijalishi kwa Mungu kama umedharauliwa mara ngapi. Yale Mungu anajua, yeye anaposimama anabadilisha haya na kicheko. Wewe simama ndani ya kushua yako kila mara, ndani ya kukosa yako kila mara, weka ndani ya moyo wako ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kuna wakati kwa kulia na kuna wakati kwa kucheka, kuna wakati kwa kupitia na kuna wakati kwa kuishi mema. Kuna wakati Mungu ameweza kuacha katika maisha yako watu wote wa kudharau, watu wote wa kutukana, wa kutupe, wa kukatae. Hii ni muda, hii ni wakati, hii Mungu ameachia. Amini ya kwamba tofauti na hii wakati, bado Mungu ana wakati mwingine anatengeneza kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Mungu alitengeneza wakati katika maisha ya Ayubu. Ayubu alipigwa, Ayubu aliumia kwa kiwango. Marafiki za Ayubu wakaja karibu Ayubu kumwambia, wewe Mungu amekuacha. Mke wake Ayubu akamwambia Ayubu, wewe kufuru Mungu hakufaa. Na kama watu wa karibu ya Ayubu walitendea Ayubu kwa namna hivi, wewe unaamini ya kwamba familia yake walimtendea nini? Kwa sababu dunia hii kama haupewi msaada ya familia, unatumainiaka marafiki. Kama haupewi msaada ya marafiki, mtu wa karibu na mtumainie kwa mume wako au mke wako. Sasa hawa watu ndio wamefika kwa kiwango kuchoka. Kama wao wamekuchoka, nani mwingine anaweza kukukubali? Haleluya, haleluya. Na Mungu aliweka hii wakati katika maisha ya Ayubu, yeye ateswe, adharauliwe, ashushwe mbele ya watu na mbele ya majirani yake, mbele ya marafiki zake, hata mbele ya mke wake, hata mbele ya familia ya mke wake, hata mbele ya familia yake binafsi. Alishushwa, hakuwa na maana. Lakini wakati ilipoenea, Mungu aligeuza Ayubu akageuka mtu wa furaha. Kila aibu ambao Ayubu alibeba, Bwana akabadilisha furaha. Chochote alipoteza ndani ya wakati ya kulia, Bwana alirudisha mara mbili wakati wa furaha. Amini ya kwamba wakati yako ya kulia haupotezi. Kila machozi unaotoa, kila maumivu unaosikia, Bwana atarejesha.
Biblia inasema watu wale waliamua, wasema hapana, hatutarudi na mtu hapa, lazima leo apone. Mwambie mwenzako, unapofika mbele ya Mungu, amini, lazima utoke na jibu. Amini, lazima maombi unakuja kuomba izae miujiza, ifungue mbingu, ibadilishe maisha yako, itengeneze ushuhuda wako, na hapo ndio watu watatukuza Mungu wako. Wakaingia wakamenya majani, wakamuingiza ndani. Kwa sababu gani walimuingiza? Walibadilisha namna ya imani. Mwambie jirani yako aliye karibu yako, wawili ni vizuri kuliko mmoja. Kwenye akili yako inapoishiwa, mwingine atakunyanyua. Haleluya. Na Yesu alipomwona sababu kuona vitu wanashuka nyuma, sasa kesi qui se passe? Hey, mtu anashuka. Sasa uniponye Baba, uniponye, sina msaada mwingine zaidi yako, uniponye. Yesu alipoona imani hii, alipona hakupona, alipona hakupona, alipona hakupona. Kukuwa na imani inaweza kukupa vitu ambao ungeweza pewa juu ya miaka mingi. Imani itakupa rahisi. Tunaona Biblia inasema wenye haki wanaishi kwa hii. Nashukuru. Angalia mwanamke aliyevia damu miaka 12, hakuwa na msaada, hakuwa na mtu wa kumsupport wala kumsaidia. Yeye peke yake alibeba mzigo wake, na yeye peke yake alijua uchungu ya kuvia damu. Miaka ngapi? 12. Kila mara alikuwa anaenda kwa waganga kujaribu, eske mara hiyo itawezekana? Inashindikana. Eske mara hiyo itawezekana? Inashindikana. Biblia inasema bado alikuwa na courage ya kwenda jaribu mpaka amefikisha miaka 12, akasikia hapa sasa amechoka, na akakuta pesa zote imekwisha, waganga waisha kula yote, hana tena pesa. Aliposikia Yesu anapita, alijua kwamba Yesu alikuwa anapita kwa ajili yake, na alisikia kwamba ni Yesu anapita, akaamini mara moja. Aliamini ya kwamba nikikutana na ule Bwana Yesu, damu yangu itakauka. Na imani yake ilikuwa tu kusema aseme na Yesu. Hakuwa na imani ya kusema apite mbele ya Yesu ajieleze kwa yeye. Alijua kuna muda haiombe wewe eleza kwa Mungu mambo yako moja kwa moja, lakini kuamini, unapoamini inaeleza mambo yako kwa Mungu. Huyu mwanamke aliamua kutoka hapa. Alipoenda, maandiko yanasema alifikia ng'ambo ya nyuma, hakufikia mbele. Kwa sababu gani? Biblia inasema Mungu unapomwona kwa uso unakutana na hukumu ya Mungu. Na unapotokea nyuma ya Mungu unakutana na rehema za Bwana na neema za Bwana inayokungoja huku. Na kila mwenye mzigo na tabu na shida anaogusa Bwana kwa mambo ya nyuma anaona neema na rehema, anahurumiwa. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, ni vigumu sana kunitazama kwa uso kwa uso. Ukiniona hivi utakufa, lakini nitakupa bahati uweze kuniona, sio uso bali utaniona kwa nyuma. Na Musa alipoona Mungu kwa nyuma, baada ya kutoka ndani ya ile mwamba, maandiko yanasema Musa aligeuka kuwa Mungu. Acha ukutane na neema na rehema za Bwana. Acha Mungu apite hapa, ili wakati anaopita wao muangalie kwa na yeye akuhurumie. Unapotoka magharibi ya leo hapa, enda ukutane na miujiza, sio tena ya kawaida. Mungu akutoshe kwa level ya chini, akupeleke kwa level zingine ya juu. Wale ambao waliamini ya kwamba hutaishi tena, waone ya kwamba bado unaishi.
Sema Bwana, nikigusa tu nitapona. Na alipogusa, maandiko yanasema pale pale damu ikakauka. Mateso ya miaka ngapi? Mateso ya miaka ngapi? Imani ya saa ngapi inaponya? Imani ya sekunde ngapi? Ya saa ngapi? Ya muda ngapi? Uliza mwenzako, unaamini Yesu kweli? Amini ya kwamba Yesu ni muweza wa yote. Amini ya kwamba magonjwa hii unao, Yesu ana uwezo ya kuponya. Amini ya kwamba maisha hii unao, Yesu ana uwezo ya kubadilisha. Amini ya kwamba hii ukosefu unao leo, Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Ukiamini Yesu ana uwezo katika mambo yote, na ndani ya yote utaishi muujiza. Biblia inasema yeye ni ndani ya mambo yote na katika yote. Hakuna vitu Yesu hataweza kutenda, hakuna vitu Yesu hataweza kufanya. Ukimwamini tu unaona miujiza. Biblia inasema ule mwana wa kila siku maombi yako haijawahi kugusa Yesu, haijawahi kusimamisha Yesu. Kwa sababu gani? Unaenda kama watu wote wa kawaida, unafika kama watu wote wa kawaida. Wale watu walikuwa tu pamoja na Yesu hawapate ile kibali, wanangoja tu akuje kwa ubinafsi, awawekee mikono, awatamkie neno. Kumbe kuna mtu alishavuka ile level, aliamini ku level zingine, aliamini ya kwamba ingawa Yesu hatasema, ingawa Yesu hatasema kwa mimi kwa binafsi, mimi niguse tu. Ni level nyingine ya imani. Na hii ndio imani aliingia nayo. Na wakati alifanya matendo hii, imani yake haikumponya tu peke yake. Alipona na imani yake ilitia Yesu akaongea. Yesu akaanza tafuta nani ndiye huyu mtu. Kwa sababu alikuwa na sababu ya kwenda ponya mtoto ya watu aliyofariki huko. Alikuwa anaenda kwa nyumba ya watu aponye anayekufa. Sasa nguvu ya uponyaji ya mtu anayekufa tayari imetoka, imeisha ponya mwingine alikufa miaka 12. Sasa hapa hakuna tena nguvu zingine, inabidi sasa amebaki tu na nguvu moja yenye alibaki nayo, iko nguvu ya ufufuko tena, sio tena ya kuponya, ni nguvu ya kufufua ndio imebaki. Sasa ya kuponya imeisha ponya. Yesu akasimama ili mtoto ule bwana akufe kwanza, ili akuje kule amekufa, kwa maana amebaki na stock hii ya tu ya ufufuko tu, sio tena uponyaji. Yesu anaweza kubali watu wengine awatumikie kwanza, ili uwe mambo yako ifike mubaya. Wakati inakuya mubaya, anakubebea dawa yenye inafaa kwa wewe, anakubebea jibu ambayo inafaa kwa wewe, na hivyo tunaita Mungu wa wakati. Hii ndio maana yake ya jina yake wakati. Wakati bado watu wale wanabishana kusema watu wanakuwa wengi hapa, Yesu anaangalia mtu anatoka na anapona haraka kutoka nyumba ya yule bwana. Anasema, Baba, acha kusumbua mwalimu, mtoto yako anaanza kufa. Biko naenda wapi? Kwake kunyumba. Bado biko njiani, mtu mmoja asha récupérer yenye ingeweza kwenda huku, mtu mmoja ana récupérer hapo. Sasa Yesu ngali kuna tafuta ingine ya leo ya kuponya imekwisha kwisha, yenye nabaki ni kwenda fua tu. Sasa tutafua nani? Hakuna mtu atakufa ile siku. Sasa huyu bwana anachelewa hapa, nani tungeenda? Nani mtoto yangu tungelienda? Kwa sababu ule mtu alijua akisha kufa inaisha. Akikufa mtoto ni matanga. Oh, sasa Yesu akasikia jinsi wanabishana. Anageuka sasa, wewe nani? Wewe usiogope, amini tu. Mtoto anaweza kufa, niamini tena nini sasa? Asa, wewe usiogope, wewe amini tu, kaa na imani. Yaani Yesu alitaka kusema na huyu hata anakufa sasa mrefu, utashangaa kwa miujiza leo. Atafufuka. Lakini sema, wewe nyamaza, wasikusumbue, endelea kuamini na endelea kusimama pale. Haleluya. Haleluya. Na ule bwana akaendelea kusimama akisubiri Yesu atafanya nini. Sasa Yesu atafanya nini? Ule mwanamke anatokea sasa, baba, mimi nimeteseka miaka 12, Nimechoma pesa kwa waganga, sikupona. Nilisema ndani yangu nikikugusa tu nitapona, na kwa kweli nimekugusa, nimepona. Yesu akasema, Petro, hii ndio mtu ambaye nimemtafuta. Amepona sio tu kwa kunigusa, ameondoa nguvu ambayo ilikuwa ndani yangu kapona. Sasa Yesu alipopata alimsema kwenda, imani yako imekuokoa. Wanaanza safari. Safari kwa mtu ameshakufa sasa. Haleluya. Hakukuwa na hofu, hakukuwa na shaka, kwa sababu alijua bado stoki ya miujiza ya uponyaji imekwenda, lakini kuna stock ya miujiza ya ufufuko bado yuko nayo. Haleluya. Alipoingia katika nyumba ile Bwana balishamwambia amini. Sio tena aliyekufa amini, bali ni yule aliye hai amini. Na aliposimama akaondoa watu wengine, akakamata ndani ya mitume 12, mitume ngapi? Tatu peke yake. Kwa nini wengine walibaki nje? Sababu kubwa ni imani. Kulikuwa na wengine hata kati ya mitume hawakuwa na imani. Au départ hawakuwa na imani. Au départ balikuwa ndani ya raha tu ya kuona miujiza iko inatendeka. Hii furaha tu, hii furaha tu, lakini kuamini inawezekana kwao pia ilikuwa shida. Aliingia na watatu wanaoelewa imani. Alipoingia nao akasema, mtoto talita kumi, maana yake msichana simama. Mtu aliyekufa akafufuka. Miujiza imetokea na imani. Haleluya. Kumbuka siku nani alikufa? Lazaro. Yesu aliambia nini wa ndugu zake Lazaro? Amini ya kwamba ndugu yako atafufuka. Mimi najua atafufuka ndio. Siku za Yesu nasema hapana, amini ya kwamba yeye atafufuka. Walipofika sasa, nilikuambia nini? Sikukwambia kwamba uwe na uamini ya kwamba ndugu yako atafufuka. Haleluya. Na magharibi ya leo mimi nakuja kukuambia kwamba amini ya kwamba Mungu atatengeneza ushuhuda yako. Amini ya kwamba hii magonjwa imekuleta hapa tayari Yesu ameiondoa. Amini ya kwamba hii ukosefu ya kazi ya pesa ulioingia naye hapa tayari Yesu amekomesha. Amini ya kwamba hii taabu ulikuja naye hapa, hii machozi ulialia tayari Yesu ameyapangusa, hautalia tena. Amini ya kwamba miaka hii ni miaka ambayo Bwana atafanya nao mambo makubwa. Amini ya kwamba miaka hii huduma hii lazima ipenye, ifunguka na ijulikane katika mji na nchi. Amini ya kwamba miaka hii ni miaka yako. Bwana anaenda kukuweka juu. Bwana atakuondoa chini, atakuketisha juu, atakutoa kati ya watu wasio na mafaa, anakuketisha kati ya watu wanao mafaa. Acha Bwana akuinue, Bwana akutendee, Bwana akutoe pahali pa machozi, pahali pa uchungu, pahali pa laana. Yesu alete baraka. Pahali watu walikukimbia, Yesu amuru watu wengine waje, kwa sababu wengine wanaweza kwenda na wengine watakuja. Acha neema na miujiza ya Bwana ifunguka kwa mtu anaye imani. Ukiamini magharibi ya leo, Yesu anakuponya.
Amen.
Ukiamini magharibi ya leo, yasiyowezekana yanaenda wezekana. Huyu mwanamke alichukua uponyaji sio yake, akaipewa kwa sababu ya imani. Wewe chukua vitu kwa imani. Chukua kapitali kwa imani. Chukua kazi kwa imani. Chukua pesa kwa imani. Chukua unyumba kwa imani. Chukua mafanikio kwa imani. Chukua maendeleo kwa imani. Chukua kupona kwa imani. Kisha maombi, Yesu abadilishe historia yako. Kisha maombi hii ya siku za leo, Bwana aende kufanya muujiza kwako. Bwana aende kukuinua kutoka mahali ulipokuwa na kupeleke katika mahali alikutengenezea. Kila mtu hapa chini ya jua Mungu anamtengenezea mahali pa utukufu, mahali pa heshima. Lakini kufikia hapa ni imani yako. Tuko na vita ya imani, sio vita ya kimwili.
Sio kwa kuona. Haleluya. Mungu akupeleke katika kiwango kingine. Utoke kwa level ya chini, Mungu akupeleke kwa level ya juu. Miaka hii Mungu akuheshimishe. Miaka hii Mungu akuketishe na watu wazima, watu wakubwa. Miaka hii kutana na watu wa neema. Miaka hii kutana na watu wakubwa, kwa maana Bwana alikuwa upande wako. Wakati Mungu akikutendea miujiza, unarudi nyumbani na furaha, unaenda kwa jirani na furaha, unaenda kanisani kwa furaha, unaenda kwa watu kwa furaha, unaenda kwenye jamaa yako kwa furaha, na huko unasema ya kwamba Bwana amenitendea. Miaka hii ni miaka yako ya kuenda katika familia na furaha, ya kuenda kazini kwa furaha, ya kuenda kwa jirani kwa furaha, ya kuingia kanisani kwa furaha, ya kuendea nyumba yako na furaha. Na ukiendelea kusifu na kusema Bwana amenitendea makubwa. Watu walio wakoma Yesu aliwasafisha, watu wasio na macho Yesu aliwafungua macho, watu wasio na miguu Yesu aliwapa miguu. Na hii ndio habari njema. Habari ya ufalme ni habari ya kufungua, ni habari ya kuponya, ni habari ya kutakasa, ni habari ya kuinua. Acha Yesu akuinue, acha Yesu akufungue toka mitego na kamba, toka laana na vifungo vya familia. Yesu akupeleke mahali alikuandalia. Yesu akuinue, akutendea vitu ambao alikuambia na alikusudia. Miaka hii yako, amini Mungu anaenda kufanya kitu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Biblia inasema kama Mungu ni upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Amini ya kwamba Mungu ni upande wako. Beba imani ndani yako, Mungu ni upande wako. Unapoomba usiombe kama mtu anaomba yeye peke yake. Unaomba pamoja na Mungu, na Mungu anasikia maombi, na Mungu atajibu maombi, na Mungu atatimiza maombi, na Mungu atafanya kwa maombi. Maombi ni silaha ya waamini. Maombi ni midomo ya waamini kunena na Mungu zao. Maombi ni njia ya waamini kukutana na Mungu wao. Maombi ni njia ya waamini kutazama jibu ya Mungu katika maisha yao. Mungu akutendee mema. Barikiwa na Yesu. Yesu akubariki sana.